Nairobi.
Wakazi wa eneo la Olempirita lililo kwenye mpaka wa kaunti za Narok na Nakuru wamefanya maandamano ya amani hii leo wakilalamikia njama ya kuwafurusha kutoka kwa mashamba yao. Kulingana na wakazi hao, masorovea chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi wamekuwa wakiweka ua katika mashamba hayo wakidai kuwa wanafanya hivyo chini ya maelekezo kutoka kwa maafisa wakuu serikalini. Ken Gachuhi anaarifu.
Ni kilio cha mamia ya wakazi wa eneo la Olempirita lililo kwenye mpaka wa Gilgil na Narok Kaskazini baada ya masorovea na wasaidizi wao chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi kuingilia mashamba yao bila notisi.
Sisi tunyang'anywe mashamba yetu ambaye ni ya tumezaliwa hapa, tumeishi hapa, tuko na wajukuu, tuko na vijukuu. Hawa watoto tutawapeleka wapi?
Sisi wakati tuliona wakipita na masafea, tulikuja tukawauliza, kwa nini mnakuja kupita mashamba yetu na masafea? Walituambia twende mahali tunajua.
Kwa siku kadhaa makundi hayo yamekuwa yakifyeka mimea kwenye mashamba haya na kuweka ua huu, na tulipowasili walisitisha shughuli zao na kuondoka, wakazi wakisema kuwa wamekuwa wakitishiwa kuwa shughuli nzima ni maagizo ya maafisa wakuu serikalini na wanafaa kuhama hapa.
Walagai wanaingia hapa wanasema ni ya rais. Ndio tunasema hata akikuwa ni rais, hata ile kasehemu tuko na ni hiyo kashamba yetu, ndio tu hii watoto wetu tutapeleka wapi?
Mwenye anafanya kazi hapa anatoa mashamba yetu, anasema yeye ni PA wa rais. Tunataka kuambia rais kama kweli si PA wako, jitokeze, watoe hao watu wametuuzia uoga kila saa hii.
Maswali yameibuka kuhusu uhalali wa shughuli hii, kwani hakuna afisa wa serikali ametoa habari kwa wakazi hawa ambao wengi wao wamehama makwao kwa hofu ya kuvamiwa.
Hii maaskari wamevalia mask, hawana wanajigawa kwa magroup, magari ile wanatembea naye haina number plate, hawasimamiwi na Kongoni police station, hawa command yao wanasema tu iko Nairobi.
Nikawaambia mahindi yangu haitafyekwa, na tangu siku hiyo hawa maaskari wamekuwa wakininyoshea kidole. Mimi nikikosekana ni askari ambaye wametumwa katika maeneo haya, kwa sababu wameniambia ninaweza kosekana na nikosekane maisha yangu yote.
Ken Gachuhi, KTN, Nakuru.
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amesema ni dhahiri.